Alikiba amekuja na posti ambayo imetafasiriwa kama majibu kwa Amina, na posti hii imeleta kashikashi baada ya kauli ya Amina kuweza kujitokeza akidai ya kwamba anahitaji taraka yake. Kwa wale ambao hawakupata nafasi ya kuweza kusoma kile ambacho kilikuwa kinaendelea, basi nitakuachia voice usikilize kile ambacho pia nilikitoa mwanzoni kinachoeleza namna ambavyo Amina aliweza kukasirishwa na kile ambacho kilikuwa kinaendelea kati ya Alikiba pamoja na Niffer. Sasa kwa wale ambao hawafahamu, niwasomee tu kile ambacho kimeandikwa na Alikiba, of course kikapostiwa na Alikiba by the way. Baada ya kuweza kusoma hicho, basi najua itakuwa ni rahisi kwa upande wenu pia kuweza kuenda kujoin kwenye ule ujumbe ambao ulikuwa umeandikwa tayari na umeshawekwa hewani pamoja na huyu. Nadhani utakuwa miongoni mwa watu ambao watakuwa wametambua. Sasa ameandika hivi: halafu wife material ni yule mwanamke ambaye kila mtu akimtazama anakuuliza, sasa huyu umempendea nini? Halafu wife material ni yule mwanamke ambaye kila mtu akimtazama anakuuliza, sasa huyu umempendea nini? Sasa hapa kumekuwa na maswali mengi, watu wanaulizana, huu ni ujumbe maalumu ambao umewekwa kwa ajili ya kumjibu ama ni ujumbe ambao umewekwa kwa ajili ya jambo gani? So kumekuwa na swali kama hilo ambalo watu wanaulizana wao kwa wao. Lakini pia kwa wale ambao wamepata time ya kuweza kupita na kutazama yale ambayo yalikuwa yameendelea mwanzoni, I mean before, ambayo alikuwa ameshatolewa na sehemu mojawapo ya conversation ya kile ambacho alikuwa amekiposti, namzungumzia mzazi mwenza na Alikiba, mtakuwa mnatambua. Kwa wale ambao hawakufahamu lolote lile, basi naomba niwasogeze kwenye audio ambayo ilikuwa inaelezea yale ambayo alikuwa amejitokeza. Utasikiliza pia na maoni ya wadau. Mwana Hasbilion, ufuatao ni ujumbe ambao umeandikwa na mke wa Alikiba. Kwa sababu bado hawajafikia hatua ya kutarakiana, basi bado tutaendelea kumuita mke wa Alikiba mpaka lile ambalo ye mwenyewe analiomba lifanyike liweze kutimizwa. Mke wa Alikiba ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi. Kwa wale ambao hamfahamu zaidi, kwenye mitandao ya kijamii anatumia jina la Eileen Alora. Unaweza pia ukaenda pale ukaweza pia kusoma yale ambayo alikuwa ameandika kama bado hajafutika. Ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi: nimeona kuna haja ku address. I think hii inaenda kuwa too much. I'm tired of being disrespected publicly, huku watu wakiwa hawaelewi situation iliyopo. Katika kivuli cha mke wa mtu, nimeondoka kwenye maisha yako kuepuka maumivu, abuse pamoja na mengine mengi zaidi. Lakini mpaka leo hutaki kunipa divorce, huku wewe ukiwa huru kufanya mambo yako na mimi ukinifunga katika kivuli cha mke wa mtu. In the name of kulinda brand as you said, kindly naomba usaini the papers ili nipate divorce yangu, kila mmoja aendelee kuwa huru. Asante. Huu ni ujumbe ambao umeandikwa na mama wa watoto wa Alikiba. Namzungumzia mzazi mwenza na Alikiba, baada ya baadhi ya video kuweza kuonekana zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii ambazo zilikuwa zinamuonesha Alikiba akiwa na mrembo Niffer ambaye sasa hivi wanafanya kazi akiwa kama sehemu ya watu ambao watakuwa wanatangaza na kuziuza jezi za Samakiba Foundation. Sasa nimejaribu kupita kwenye baadhi ya maoni ya watu ambao wamejitokeza na kuweza kuzungumzia sakata hili ambalo inaendelea. Kwa wewe ambaye ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii, nadhani pia utakuwa umepata nafasi ya kuweza kukutana na vitu kama hivyo. Lakini kwa wale ambao hawajapata nafasi ya kuweza kukutana navyo, nikusomee pia baadhi ya posti ambazo ziliwekwa mitandaoni na maoni kadhaa yakawa yamejitokeza. Maoni ni mengi sana. Kwa mfano, Sudi Brown alisema, Kingkiba, unakumbushwa kutoa taraka, yani hadi nimeogopa. Sasa nikusomee baadhi ya maoni ambayo ni ya wadau ambao wamejitokeza na kuweza pia kuandika maoni yao. Na wewe pia usisite kuniambia maoni yako baada ya kusikiliza haya ambayo pia yameweza kutolewa. Kuna Tuji alikuja akaandika hivi: huyu dada anaomba talaka Instagram kwamba hajui mahakama. Aende mahakamani na akubali kumlipa Alikiba gharama zake, then mahakama itoe taraka hata kama Kiba hataki na ataipokea tu. Ila ukiwa umezaa sijui gharama inakuwaje. Amina, upo katika dini ambayo yaweza kumpa mwanaume talaka.
Kwa hiyo relax. Iga alikuja akaandika ujumbe ambao unasomeka hivi: yaani wanawake wakikuacha hawataki hata kucheka kidogo, yaani anataka kila muda uwe mtu wa kuhuzunika. Au sio? Nimeisoma comment ya Benazi anasema, yaani nimesoma hii taarifa nikajikuta ninalia sana sana sana. Kuna mtu ambaye alikuja akaandika hivi, halafu Uislamu upo wazi kabisa, kama yeye mwanamke hamtaki mwanaume basi anaruhusiwa kutoa talaka. Huu mtego anaotegesha ili Alikiba atoe talaka halafu amfungulie mashtaka ya child support na kugawana mali, ndio hata Dr. Mwaka aliyakataa mambo kama haya. Hii ni comment kutoka kwa mtu ambaye anafafanua kwamba mwanamke anaruhusiwa kutoa talaka. Wana has_billion ambao wanasikiliza pia hii story, nadhani pia mna uwezo pia na nyie kuzungumza kile ambacho mnakiona kulingana na hili ambalo linaendelea. Dr. Luncho alisema hivi, Uislamu hauna masuala ya kusign papers. Kama mume katoa talaka hataki, basi mke akiidai anapaswa arejeshe mahari ya watu na kila kitu alichofanyiwa na mume wake. Simple like that. Simple like that. Akamaliza. Shufa anasema, Amina, hawa wanaume wanajarigi furaha zao tu. Cha msingi wewe tafuta mwanaume mzuri mwenye pesa, piga naye picha za mahaba, hata kama sio mwanaume wako, posti. Kiba atakupa talaka yako asubuhi na mapema. Ni ushauri huo umetolewa. Ila kuna hii kauli ya tumeachana ila tunalea watoto tu. Watoto kiukweli imekaa kinafiki sana. Kuna mtu ambaye amekuja akasema, sasa huyo Niffer kafanyaje hapo jamani? Do. Baraka anasema, Kiba, mtego huo kaka, usimpe talaka, anataka mgawane mali huyo, kwa sababu hakuna sababu zaidi ya hiyo. Hakuna kuachana kaka. Hadija anasema, ila huyu dada ana wivu kama mimi, kaona picha za Kiba na Niffer karoho kakamuuma. Simply Sofa anasema, ila Watanzania mbona wameedit picha hivyo jamani? Comment nyingine ambayo ninao ni comment kutoka kwa mrembo anaitwa Isha ambaye alikuja akaandika ujumbe ambao unasomeka hivi: kweli tabia ni za kurithi. Huyu Niffer mama yake kazaa huko Bukoba na mwanaume na wanaume za watu, kila mtoto na baba yake, kaharibu ndoa za watu, karoga wanaume wa watu, mtoto karithi kila kitu, yaani kaharibu ndoa za watu. Mtoto hafundishwi uchawi, anaamini kukaa na wanaume watu wengine hadharani. Akasema acha mume wa mtu. Du bwana, mambo ni mengi sana, mambo ni mengi. Naomba tuishie hapo kwenye hiyo comment kwa sababu ina mambo mengi na mengine ni mazito sana. Nimeipata comment ya AKA Arafa anasema, kwani huyu Niffer kila mume huwa ni wa kwake? Ukiwa mzuri bwana utapata na utakutana na vitu vingi walahi. Ila amini, nadhani namaanisha Amina maisisi, kama unaitaka talaka yako sehemu ziko za kuomba talaka. Tuliza mshono dadangu, usitake tukakufokea Watanzania kwa sababu hutujui. Hatuna dogo mamangu, tunakuheshimu sawa eh? So tulia na hilo. Akawa amezungumza hivyo. Gloria anasema sura ya Niffer. Anajaribu kuangalia hii video na yanayoendelea, lakini pia nimepata comment kutoka kwa mrembo anaitwa SF24 anasema ukisikia hawapendi wakituona na furaha ndiyo hii sasa. Do. Maoni yamekuwa ni mengi mwana has_billion, na watu wanazungumza mambo mengi, kila mmoja akijaribu kuzungumza yale ambayo anayaona kwa upande wake. Natamani sana kusikia kutoka kwako, na wewe unazungumza yapi, una maoni gani? Niambie kwa njia ya comment. Mimi nitaendelea kusogeza karibu na update ambazo nitakuwa nimezipokea masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Endelea kwa sehemu ya has_billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.